Saa hii tumepokea breaking news ati Marijan ameresign. Hii kitu sisi tunaelewa bwana, na hii ni mpango ya Rais William Ruto. Tuko na information, amepigia Marijani simu ati Marijan aresign saa hii usiku. Mbona Marijan hakuresign saa 10? Mbona hakuresign asubuhi? Ni saa hii tu breaking news. William Ruto ako na mpango fiche. Sasa saa hii anataka kutafuta mtu wake amuweke kama CEO wa IEBC. Na mimi nataka kumwambia Rigathi Gachagua, usilale. Wewe ndio unaweza kuwezana na huyu mtu anaitwa William Ruto. Nataka kuambia Fred Matiang'i, usilale, sababu kuna mpango fiche William Ruto na CEO anaitwa Marijan. Saa hiyo already William Ruto ashapewa jina mtu ambaye ana replace Marijan CEO. Already William Ruto ako na jina. Na nataka kuambia breaking news itakuwa kesho. Kesho Rais William Ruto atateua mtu mwingine mwenye ana replace Marijan. Na hiyo panel yote yenye ya kuteua CEO wa IEBC already wameshaambiwa waanze kupeana form, kuitana watu, wale watu wanataka kazi ya CEO, na Rais William Ruto ndiye ameanza kuongea na hao watu. So mimi nataka kuambia Wakenya, Marijan haja resign ati yeye anataka kuresign. Wamekubaliana na Rais William Kipchirchir Ruto kuwa resign ili William Ruto alete mtu wake mwenyewe. Sasa Marijan walikuwa wameelewana na Rais William Ruto kuhusu maneno ya tenda ya kampuni ya nini ya election, lakini sasa walikuja kujua opposition ilikuja kujua baadaye kuwa ya kwamba Marijan ako in uhusiano na William Ruto na kampuni ambaye itasimamia election ili William Ruto apite. Rigathi Gachagua wakaambiwa, Fred Matiang'i wakajua. Wakati wameenda kuapproach IEBC ndio Marijan ameamua kuresign, sababu akina Gachagua walikuwa wamejua siri yenye Marijan walikuwa nayo na William Ruto. Sasa saa hii Marijan ameamua kuresign, lakini William Ruto ako na mtu wake mwenye anataka kuleta. Sisi sio wajinga rais, sisi sio wajinga. Ile panel ya kuteua IEBC umewapea pesa, hata kesho mtaona kama nadanganya, kesho mtaona wale watu watapokea pesa wateue mtu ambaye atafavor Rais William Kipchirchir Ruto. So nataka kuambia Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, mkilala huyu mtu ataenda kumanipulate IEBC. Sisi tumesema kama watu opposition hatutaki kampuni yenye inasimamia IEBC. Hiyo kampuni inajiita aje?
Smartmatic.
Smartmatics. Hatutaki kampuni inaitwa Smartmatics. Na hii kitu ya Marijan kuresign ni kuconfuse watu akili. Marijan ameresign ili Smartmatics iendelee kusimamia uchaguzi wa Kenya. Sisi tunataka Smartmatics iondolewe kabisa iende. Smartmatics ndiye imeharibu election ya Uganda. Smartmatics iliharibu election ya South Africa. Smartmatics ni ya wakora na majambazi. Sisi tumesema Marijan ameresign ili kupisha maneno ya Smartmatics iendelee kusimamia nini election, ili watu wa opposition wanyamaze. Sisi tunataka Marijan na Smartmatics wapotee. Hiyo tu, Smartmatics, Marijan must go. Sasa huyu ameresign, Smartmatics pia ifuate. Tunataka another company ambaye itasimamia maneno ya IEBC. Hatutaki Smartmatics. So nataka kuambia Marijan, tumekujua. Marijan amepewa pesa na kampuni Smartmatics. Tunajua hata Rais William Ruto amehusika na hii maneno ya Smartmatics. We are not fools.
Sisi tumesema election hii Kenya haitaibwa. I want to tell President Ruto the truth. You will not steal any election in this country. This is not Uganda. This is Kenya. Na election inaishanga pale kwa ballot, kwa polling station. Kila polling station tutakuwa tunapiga picha. Ikisha announcewa mtu fulani ameshinda ya rais, tunapiga picha tunatuma TikTok, tunatuma Facebook. Kwa hivyo hii Nairobi yote polling station zote tutakuwa zinatuma na sisi wenyewe tunajumulisha. So mimi nataka kuambia rais, tumekupangia hata wewe. Wewe enda utafute mtu wako. Saa hii tumejua huyo mtu mwenye unateua akuwe CEO. Tunajua already uko na jina yake. We have that information. Ndio umepigia nani Marijana resign saa hii usiku. Unafikiria hatujui? Tunakujua. So nataka kuambia Wakenya, msijali. Rigathi Gachagua anaonanga mbali. Kalonzo Musyoka anaona mbali. Uhuru Kenyatta anaona mbali. Fred Matiang'i anaona mbali. Hiyo hawa sio Raila Odinga wale ulikuwa naibia. Rigathi sio Raila. Kalonzo sio Raila Odinga. Fred Matiang'i sio Raila Odinga. Na sisi hatusemange ati utatuibia, ati imeibiwa, hakuna. Sisi tutakushinda my friend. Na kama utaleta noma tutapelekana. Hiyo noma noma noma. Hakuna maneno mengine rais. So Raila Odinga ndiye ataibiwa kura aseme Kenya ni kubwa kuliko mimi. Ndio takaa chini na ndugu yangu tuongee. Sisi hatuwezi kaa chini na wewe. Sisi tukishinda kura tunachukua. Hakuna maneno ingine. Wewe endelea kuhangaika na IEBC. Ukiendelea kuambia IEBC ati vile Marijani ataresign ili Smartmatic ibaki. Hatutakukubalia rais. Smartmatic pamoja na Marijani wakwende nyumbani mara moja. Smartmatic irudi kwao France. Hatutaki mchezo rais. Wewe, mimi mtu mwenye ungeibia kura ni Raila peke yake. Na Raila hayuko, alisafiri. Ako na maenjo huko mbinguni. Sasa saa hii unakabiliana na Gachagua na Fred Matiang'i na Kalonzo na mimi Dennis Wanjala. Utatuweza wewe? Utatuweza? Sisi sio watu wa kuibiwa rais. Na ukifikiria tutaiba na nchi Kenya ibaki ati tuseme Kenya ni kubwa kuliko individual, you are lying to yourself. Ukishindwa kura, kubali uende nyumbani. Usishindwe kura uanze kutuambia hapa sijui nini nini sijui, hakuna. Hakuna rais, mimi nakwambia. Na sisi tukishindwa kwa kihalali, candidate wetu akishindwa kihalali rais, sisi tutakusalimia na uendelee kuongoza nchi. Lakini ukishindwa usituletee noma, sababu sisi tumejua William Ruto ako na mkono kwa IEBC. Mpaka saa hii usiku rais hata unapiga piga masimu kwa Marijani, sababu watu opposition wamejua siri ati resign saa hii usiku. Ndio tunaona ma breaking news. Sisi 2027, Mheshimiwa Rais, wacha nikuambie, itakuwa unashindwa kura kihalali na uende nyumbani, na wewe hatutakuacha. Utatuambia pesa ya SHA ilienda wapi? Utatuambia pesa ya house, affordable housing imeenda wapi? Utuambie pesa ya NYS imeenda wapi? Sababu wewe ndio kiongozi ambaye unahusika na watu wako ndio wanaiba pesa. Wewe tutakuweka ndani. Mtu wa kwanza kushika after tumeshinda kura ni William Ruto. Hata Matiang'i alisema kuna watu wataanza kupeperuka na helikopta wakihama Kenya, na mmoja wao tunamjua. Sijui atatorokea Uganda kwa Museveni ama atatorokea United States, hatujui, lakini mmoja wao mwenye tutakamata ni mmoja. Anaongeanga na confidence, anafikiria Kenya ni yake. Sisi tunataka kukwambia rais, endelea kufanya kazi na IEBC, lakini chuma chako kimotoni. 2027 sisi tunakupeleka nyumbani, wewe pamoja na grupu yako ya waizi wote tunawaweka jela. So Marijani, usifikirie sisi ni wajinga. Sisi tunajua hiyo ni mpango ya Rais William Ruto. Sisi tunataka wewe Marijani pamoja na kampuni yenye ulipea tenda Smartmatics, Smartmatics contract yao ikuwe cancelled. Wewe kwende nyumbani vile umeenda, muende nyinyi wote. Tunataka another company to take that leadership, to oversee the election of this country, not Marijan and Smartmatics. So mi nataka kwa rai wa Kenya, sisi hatuwezi ibiwa kura. Sisi sio Raila Odinga ati sisi tukishindwa ati tuweke maandamano. Hapana, sisi tutashinda Rais William Ruto na 5 million ahead. So ajipange mzuri na ujue rais, sisi kama jamii ya Mount Kenya, Uhuru Kenyatta ako na sisi, ameungana na Rigathi kule, Kalonzo Musyoka ako sili, Western iko sawa. Wewe enda ung'ang'ane na watu wa maji. Asanteni sana.